Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Kubwa zaidi wiki hii ni maandalizi ya kuelekea KariakooDerby, mchezo ambao utawakutanisha watani wa jadi wawili.
I love you Yanga. Mwah.
Wiki hii katika Yanga TV tunaangazia maandalizi ya kikosi cha Yanga ambacho kipo Avic Town kikijiandaa na maandalizi ya mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya watani wao Simba Sports Club. Naam, lakini mapema wiki hii kuelekea katika mchezo huo wa dabi, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe alisema kuwa mchezo huo dhidi ya Simba ni maalumu kwa ajili ya wazee wa klabu hiyo.
Tumeamua mchezo huu wa Jumamosi tuwakabidhi wazee wetu. Kwa hiyo huu mchezo wa dabi wa Jumamosi ni WazeeDay. Wazee wa Yanga wote duniani, hii mechi ni ya kwenu. Tukifungwa ni nyie. Narudia, kwa kutambua ukubwa, umuhimu na upekee wa mchezo huu wa Jumamosi, sisi kama Yanga tumeamua mchezo wa Jumamosi, KariakooDerby hii ni maalum, special dedication kwa ajili ya wazee wetu. Kwa hiyo ni WazeeDay, andika pale wazee wa Yanga Day, yani siku yao. Sasa amsicheke wazee wangu wa Yanga, tungeweza kumpa mchezaji hii mechi, tungeweza kumpa kiongozi hii mechi, lakini tumeileta kwenu. Mmekuwa na sisi pamoja na uongozi ukasema ni nafasi sasa ya kuwaheshimisha wazee wetu, na tunaomba mkatuheshimishe kwenye KariakooDerby. Mje kwa wingi Benjamin Mkapa, lakini tunaamini dua zenu zitakuwa silaha na kinga kwa wachezaji wetu kwenye mchezo huu. Tumewakabidhi wazee wa Yanga KariakooDerby. Hii mkaweke headline kubwa. Na wazee wameniambia wako tayari. Wazee wako tayari. Wachezaji wamesema wao focus yao ibakie kwenye kutafuta ushindi tu kwenye pitch. Ila wanaomba dua za wanayanga zikiongozwa na wazee wetu zikawape nguvu na kinga kwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo huo. Kwa hiyo naamini hapo tumefunga. KariakooDerby hii ni special kwa wazee wa Yanga.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwetelea pwete, wacha itue.
Wazee wa Yanga kwa upande wao wamepokea kwa furaha, huku wakiushukuru uongozi wa Yanga kwa kabidhi mchezo huo maalumu, huku wakiamini kwa kukabidhiwa mchezo huo basi umekwisha.
Mpira wa dabi huwa hautabiriki, asikwambie mtu yoyote, miaka yote. Kwanza tumeshukuru kwa kupewa jukumu hilo. Nadhani tutajitahidi kila namna ili mchezo huu tushinde. Tunajua sana mpira huu mgumu kuliko ule tuliocheza na Simba. Huu mechi ngumu kabisa, ni mechi ya historia, na Simba nao kama Simba wamejipanga, wana viongozi, wana wanachama kama sisi. Kwa hiyo sisi tumejipanga sawasawa vile vile kuwakabili wao, lakini yote na yote inshallah Mungu akitujalia tutashinda inshallah. Katika mpira usiupende mpira umibarehe, upende toka mdogo. Mpira una mambo matatu: kushinda, kutoa draw na kufungwa, lazima. Na kama uamini, basi unaweza kukaa na mke wako mkacheza karata, atakufunga au utamfunga au mtatoka draw. Ndivyo mpira ulivyo. Na sisi kadri ya uwezo wetu tumekaa, tumeuangalia huu mpira kwa makini, Tumeangalia kila pembe, tumejipanga kwa kupata ushindi katika mechi inayokuja. Kwa wanachama na wapenzi wa mpira na viongozi wa Yanga, wasiwe na wasiwasi na mechi hii, waje wasiwe na hofu ya mechi hii, kwa sababu ukiwa na hofu hautacheza vizuri. Lazima ucheze kwa kujidai na urelax, ndio unaweza kupata ushindi, lakini kwa pressure itakuwa matatizo. Lakini sisi wenyewe kama sisi wazee hatuna pressure aina yoyote, na ndio maana unaona tumevaa kanzu, tumemaliza sita shwari na tuna raha, tumejipanga kweli kweli. Shughuli imekwisha.
Ni ushukuru uongozi wa Yanga pamoja na afisa habari wa klabu ya Yanga kutambua uwepo wa wazee ndani ya klabu. Pamoja klabu hii ukisoma inamtangaza kijana wa Afrika, lakini kila kijana mwisho anakuwa mzee. Kwa hiyo kitendo chao cha kututhamini sisi wazee sema ni jambo jema na la faraja. Lakini la pili, hii mechi tunaitambua muda mrefu kwa sababu hii ni ligi. Ukicheza ya kwanza kuna ya pili ya marudiano. Kwa hiyo kwanza umetupa heshima kubwa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazee wote walioko Dar es Salaam na nje ya mikoa ya Dar es Salaam, tuitumie fursa hii kuonesha umuhimu wa mzee katika jamii. Na kwa sababu gani umetupa sisi wazee? Siku zote katika jamii mzee anahusika katika mambo mengi. Ina maana katika kuishi kwake kutoka ujana mpaka anafika mzee kuna vingi alivyoona. Kuna vizuri na kuna vibaya, kuna uziba, kuna ugonjwa, hata kifo. Lakini kikubwa tusiende na matokeo uwanjani wala tusibweteke. Hii kauli unasema kwamba Simba atakuwa ndiye mwenye mioyo, hawa wana kampeni bubu ya kufanya sisi tukose mapato. Kwa hiyo kwanza niwaambie wana Yanga wote walipo, twende kwa wingi uwanjani siku ya Jumamosi. Uongozi kama uongozi umetimiza majukumu yao, timu iko vizuri, timu iko kambini. Hatima mwisho dakika 90. Yanga kama Yanga pressure hatuna, kwa sababu hizi dabi tumezizoea. Hii michezo tumezoea. Labda nikumbushe tukio moja, kipindi cha uongozi wa Basi Tarimba alifanya tukio kama hili. Kwa mwenye kumbukumbu atakumbuka, wazee 20 wakavaa kanzu wakafuatana na timu yao, na matokeo Simba akaweweseka akachwa bao 3 pale. Sasa kutupa heshima wazee, hiyo ni heshima kubwa tumeipokea, lakini umuhimu wa hii mechi tunaijua. Na tukishinda mechi ya Jumamosi ina maana inakuwa ndio mwanga kuelekea kwenye ubingwa. Lakini kama tutampiga mnyama, hata tukipata ubingwa utakuwa bado inakuwa kama sindano vile imetoboa na inatoboa. Sasa tuende tukaweke rekodi yetu vizuri, tuweke heshima ya klabu yetu sawa, kwa sababu klabu hii ina heshima kubwa. Leo umesema watu wanatoka Ivory Coast kuja kuangalia dabi, yote kwa sababu ya Yanga. Imetangaza soka la Tanzania, imeonyesha uwezo wa Tanzania. Kwa hiyo tuendeni kwa wingi tukashangilie timu yetu.
Kwanza tunashukuru sana kwa viongozi wetu wanaoendesha hii club kwa kututhaminisha kutupa siku ya WazeeDay. Wametupa mzigo mkubwa, na hilo ambalo kwa majukumu yetu wazee, nashukuru tumekaa, sio tumekaa leo, tumekaa tumejipanga, kwa sababu tunajua kilichokuwa mbele yetu tukifanya kitu gani. Maanake hii dabi hii ni dabi ambayo tuko nayo muda mrefu, mapungufu yake tunayajua. Kwa hiyo pale palipopungua sisi ndio tunaenda kupambania, na sisi hatuna zile taarifa za kusema sasa hivi wale wenzetu wamekuwa na kiwango hiki. Sisi tunaenda kwa nguvu zetu ambazo tunazijua sisi. Umeelewa? Ukienda vitani unajua unajiandaa vipi. Yule tunajua fitina zake. Tulivyojipanga, tunamuomba Mwenyezi Mungu, wazee wote Dar es Salaam, Tanzania, tumefanya ushirikiano mkubwa, na hivi kila mmoja, kila matawi ya wazee tunaomba dua Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili tuweze kulitimiza ili swala letu la Jumamosi. Unajua kila kitu pressure lazima iwepo, lakini pressure yako wewe unaichukulia kwamba hii pressure ni ya ushindi. Manake unavyokuwa unaenda ulingoni, usemi unaenda kupigwa, unaenda kushinda. Sisi pressure yetu ipo kubwa ya ushindi, ushindi ambao tumeweka kipaumbele kwamba iwe mvua iwe jua, sisi tunafanya nini? Tunashinda. Na ninataka kuambia wana Yanga wote Tanzania nzima, tuombe Mungu, tuombe dua, tutegemee kwamba upeo wa kuendelea na kikombe chetu ni Jumamosi. Tukishamshinda huyu jamaa, basi tumefagia barabara.
Viongozi wa Yanga Sports Club nao kwa upande wao wamezungumzia maandalizi kuelekea mchezo huo wa dabi, huku wakiweka wazi kuwa wanautaka mchezo huo ili kujihakikishia ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Hakuna dabi nyepesi, dabi siku zote zinakuwa ngumu. Kwa hiyo inategemea tuna mtu jinsi atakavyokuja, lakini kutokana na maandalizi yetu sisi tulionayo, kila kitu kinaenda vizuri kabisa. Baadhi ya wachezaji ambao walikuwa majeruhi tunamshukuru Mwenyezi Mungu wamesharejea. Kwa hiyo naamini tutacheza mpira mzuri kabisa, mpira wa wazi kutokana na timu yetu tulionayo, timu nzuri. Basi pamoja na ugumu wa dabi, lakini na imani kabisa kwamba tutapata point tatu muhimu na kuendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kutetea ubingwa wetu. Mara nyingi sana mechi za dabi zinavyotokea ni kwamba mtu akifungwa mechi ya kwanza lazima mechi ya pili atakuja kwa kujiuliza. Na hicho kitu ni kwamba tunakitarajia kitakuwa hivyo. Na vile vile mimi bado naendelea kusema Simba sio timu mbovu, Simba ni timu nzuri kabisa. Ni moja kati ya timu 8 ambazo zilikuwa kwenye michuano ya vilabu barani Afrika na sisi tukiwemo. Japokuwa walitolewa kwa kupoteza mechi zote mbili kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kwa nguvu na watakuja kuonyesha upinzani, ila lakini Young African ni timu bora kabisa kwa sasa hivi uwanjani. Hicho ni kitu ambacho kiko wazi na mpira unachezwa hadharani tunauona. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa na timu yangu. Naamini vijana wangu wako vizuri kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tu atuamshe salama siku ya mechi, tuwe na utimamu uliokamilika watu wote. Basi tutapata pointi tatu muhimu kabisa.
Mechi inayofuata ni mechi ya dabi. Ni mechi kubwa sana na sisi kama viongozi tumejiandaa tangia msimu unaanza. Lengo letu ilikuwa ni kutetea ubingwa, kuhakikisha tunashinda mechi zetu zote na kupata matokeo ya kila mchezo. Na mechi iliyo mbele yetu ni mechi ya dabi ambayo ni mechi kubwa kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kama unakumbuka mara ya mwisho tumekutana kwenye mzunguko wa kwanza tulishinda goli 5, ila sasa hivi sisi tunahitaji pointi 3 zaidi. Kwa ushindi wowote ambao utatupa pointi 3 ndizo zitatupa matokeo ya kuchukua ubingwa msimu huu mara ya tatu, kutetea kwa mara ya tatu. Kwetu sisi kila mechi kwetu huwa ni finali. Mechi zote tunazocheza as long as ni timu ni mechi ya kimashindano, ni finali. Lakini kwa ukubwa wa mechi hii, hii ni dabi, ni mechi ambayo ina historia yake kubwa, lakini sisi hatujawahi kuandaa timu kwa ajili ya mechi ndogo au mechi kubwa. Sisi tunaandaa timu kwa ajili ya kupata matokeo. Kwa hiyo tumeweka mazingira mazuri kwa vijana wetu, tumeweka mazingira mazuri kwa motivation kubwa na performance kama ambavyo unaona tumekuwa na series ya matokeo mazuri. Hivi sio vitu ambavyo vinakuja tu by accidentally, vimekuja kwa sababu maandalizi ya mazingira na namna ambavyo tunaishi na wachezaji, wanapata motisha kubwa na wakiingia uwanjani wanapambana regardless au bila kujali ni timu gani wanakutana nayo. Though hiyo derby ina ukubwa wake, lakini sisi tumeiandaa timu kwa ajili ya kushinda Jumamosi. Wananchi popote pale mlipo, sisi kama viongozi wenu mlitupa dhamana ya kuhakikisha kwamba kila lililo jema kwa ajili ya hii klabu tunalifanya, lakini hatuwezi kufika na hatuwezi kufanikisha haya yote ambayo tunafanya bila kuwa na support yenu. Support yenu ni kubwa mno kwetu. Tunawaomba mje kwa wingi sana uwanjani. Hii timu, vijana wale watakao kuwa uwanjani wanahitaji sana support yenu. Kama tumekuwa tunaisupport timu tunasafiri kwenda mbali, lakini this time around tunacheza nyumbani. Tuko Dar es Salaam, ndani ya uwanja wa Mkapa. Tunaomba tujae kwa wingi, tutoe support na inshallah Mwenyezi Mungu kama akitujalia tupate ushindi mkubwa na mnono pengine kuliko ule ambao tuliupata mara ya mwisho.
Wachezaji wa zamani wa Yanga Sports Club Bakari Malima pamoja na Mohamed Hussein nao wamezungumzia mchezo huo wa dabi, huku akiamini kwa ubora wa kikosi cha Yanga Sports Club wataibuka na ushindi.
Kwanza kabisa kutokana na matokeo walioyapata Yanga Afrika katika gemu ya kwanza, hii gemu ya pili nadhani haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu, na ukija ukachukulia kwa sasa hivi Simba hawafanyi vizuri au performance yao kidogo uwanjani inakuwa haipendezi kwa wapenzi wao, lakini na uhakika kabisa hii dabi inaweza ikawa ni dabi moja ngumu sana, maanake ukija kaangalia Simba watataka angalau kwenye hii dabi kuwarudisha wapenzi wao, yani kuwaweka katika imani kwamba wana uwezo wakafanya vizuri yani. Na ukija kaangalia Yanga Afrika sasa hivi performance yao ni nzuri, wanashinda vizuri kila idara, Watu wamekamilika, lakini Simba nadhani kwa sasa hivi katika hii mechi watataka kuosha nyota, yani kuonesha kabisa yani kwamba sisi bado tuna uwezo wa kuwafunga Yanga Afrika. Na ukija kaangalia mechi ya kwanza wamefungwa, watataka kudhihirisha kwamba labda ile game ya kwanza ilitokea tu bahati mbaya yani. Na ili kuwarudisha wapenzi wao, nadhani itabidi hii mechi wapambane ili kupata matokeo na kuosha nyota, yani kwamba angalau na wenyewe msimu huu wawe na kitu cha kuongea. Kikubwa kabisa kwanza ujue kwa wapenzi na washabiki wa Yanga Afrika wasiende na matokeo mfukoni, wajue kabisa mzee anaenda kucheza na mzee mwenzake. Na kitu kingine ambacho labda kwa wachezaji wasijiamini, wanatakiwa waiheshimu Simba. Simba bahati nzuri ujue ina wachezaji wazoefu, ina wachezaji wakubwa. Sasa linapokuja swala la dabi huwa inakuwa ni mechi tofauti, na ukija kaangalia katika ile game ya kwanza Yanga ameshinda kwa goli nyingi. Sasa nadhani hata sasa hivi kwa wachezaji wa Simba kwa vyovyote watakuwa wanahamasishana yani kwamba ile labda mechi ya kwanza waliteleza, kwa maana hiyo hii mechi ya pili inatakiwa wasahihishe makosa. Sasa nadhani kwa wachezaji wa Yanga wanatakiwa waingie kwa tahadhari kubwa sana kwa kuiheshimu Simba.
Mimi nasema kwanza mechi ni ngumu, mechi ngumu, na mimi nasema wachezaji wa Yanga wasiende na matokeo au wasilizike, kwa sababu mechi iliyopita wamecheza vizuri na wamepata magoli mengi, na hii mechi ambayo inaenda kuchezwa Jumamosi, Simba wasiangalie kwa sababu inafanya vibaya. Hapana, Simba inapokutana na Yanga, wale kwanza viongozi wao wote wanaungana, wanakuwa kitu kimoja, kwa hiyo wanawapa hamasa kubwa. Kwa hiyo mimi ninachosema wachezaji wajitume na wafuate maelekezo ya mwalimu na hawataki kukata tamaa na hawataki kujiamini sana. Kikubwa ni filimbi mpaka filimbi ya mwisho, mpira dakika 90.
Nao mashabiki wa Yanga wameendeleza hamasa zao jijini Dar es Salaam kuelekea mchezo huo wa dabi dhidi ya Simba, huku lengo kubwa likiwa ni kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa kwa rangi za njano na kijani.
Tunachoangalia zaidi ni kupata pointi 3 katika michezo yetu ili tuweze kuwa mabingwa. Na ukiangalia kama tutaenda kushinda mechi ya inayofuata tarehe 20, maanake tayari tunaenda kuweka gap la pointi 12 kati yetu na Simba, ambayo ndo tunajua kabisa ndo mtu ambaye anatusumbua kichwa kuliko timu zingine. Kwa hiyo tunaliweka gap baina yetu na wao. Alafu wengine pia tutawafikiria jinsi gani tutawashughulikia kama Azam ambaye ndo yuko wa pili pale. Kwa kila mtu anavyokuja ndivyo tunavyomshughulikia kwa namna yake ya kipekee. Mashabiki wa Yanga wanautaka mchezo kwa sababu kwanza tunaipa support timu ili kuwa bingwa. Alafu pili tunajua wajibu wetu wa kufika kwenye viwanja hasa kuisupport timu hasa inapokuwa na mechi kubwa ya dabi. Kwanza tunataka tujaze uwanja kwa wingi kushinda mashabiki wa Simba ambao ndo mara nyingi tena wanatuletea kelele kwamba wao ndo wanajaza uwanja. Kwa hiyo tunataka sasa hivi sisi ndo tujae 90%, tuwabakishie 10%. Ndio maana unaona trend ya tiketi inavyoenda, VIP kwisha, zitakuja VIP zile zingine A, B na VIP C zote zitaisha na mzunguko pia, lakini sasa hivi hatuendi kutoa zile free kwenye mzunguko, zitauzwa na zote zitaisha.
Wanachama kwa Yanga nachowaambia na washabiki ni swala moja rahisi sana kwamba hii ni dabi na kawaida ya dabi yoyote si rahisi, lakini kwa sababu tunasema football is science, kwamba mpira ni science na science ina mfumo wake ambao tayari viongozi wetu wa club wameshatengeneza. Tupo katika mabadiliko ya klabu yanaendelea kufanyiwa, lakini chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi kuna mambo kadhaa ameyafanya ya kuwa na benchi la ufundi ambalo limekamilika, wachezaji wetu wanaishi sehemu ambao ni sahihi, wanafanya mazoezi sahihi. Kwa hiyo kwa maandalizi haya ambayo viongozi wameshafanya, imebaki kazi moja kwa washabiki kwenda kuhakikisha kwamba tunawasapoti viongozi kwa kuhudhuria kwa wingi sana na kusapoti wachezaji wetu kwa kishindo. Na kitu ambacho tunajivunia Yanga ni kwamba watani zetu Simba ni wateja zetu, kwa sababu tangu hizi timu zimekuwepo tuna records ya kuwafunga Simba mara nyingi kuliko wao kutufunga sisi.
Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, timu iko vizuri, viongozi wanaiandaa timu kwenye mazingira mazuri. Jukumu la viongozi wa matawi ni kutengeneza hamasa kwenye matawi yote ya Yanga, mashabiki na wapenzi wa Yanga, kwa vile mechi ni ya kwetu na sisi ni wenyeji, tunahitaji kipato.
Basi na lazima tukaujaze uwanja. Hilo kwanza ni hatua yetu ya kwanza. Lakini hatua ya pili tunahitaji ushindi. Hatuendi Jumamosi kwa dhana ya nyuma kwa vile tuliwafunga Simba goli 5. Hapana. Tunakwenda tumesahau matokeo yaliyopita. Tunajipanga sisi kama viongozi wa matawi kuhakikisha kwamba mechi ya Jumamosi tunapata matokeo.
Dabi ni dabi. Dabi siku zote inakuwa kubwa hata kama mwenzio akiwa amesua, lakini dabi huwa ni mchezo mkubwa, kila mtu anajua ni mchezo mkubwa, mchezo mgumu. Kwa hiyo unatakiwa kujipanga kama unavyojipangaga siku zote. Yaani huwezi kusema mwenzako ka drop wewe ndio eti ndio nafasi, hapana. Dabi haipo hivyo, na ndio maana ikaitwa dabi. Dabi ni mchezo mgumu, ila tu tunachokitaka sisi wananchi, tumeamua kwamba na tumekubaliana siku ya Jumamosi twende tukajaze uwanja wananchi wote, ifanyike kama siku ya wananchi day, ili tuwape motisha wachezaji wetu tuweze kubakisha pointi 3 nyumbani.
Sasa hizi tofauti ya alama na Simba ni 9. Ukimfunga tofauti naenda kuwa alama 12. Kwa nadhani ndio maana mashabiki wengi wa Yanga wamelipokea hili jambo kwa ukubwa. VIP A imeisha, VIP B ndo kama hivyo mkurugenzi amesema mwishoni kabisa inaelekea kuisha. Nadhani ni mchezo ambao waje mashabiki wengi wa Yanga kwa sababu tuko nyumbani sisi na mchezo ni wa kwetu, na tunataka kuionyesha Afrika na Tanzania kwamba huu mchezo Yanga yuko nyumbani, tunataka tukalifanye dimba la kwa Mkapa liwe kijani na njano. Yes, sometimes football na dunda unaweza ukawachukulia kawaida alafu baadaye wakaja kiwanjani wakatufunga. Kuna nyakati ambazo tulikuwa bora wakaja wakatufunga Inonga, nakumbuka na Kibu Denis. Kwa nadhani Mwalimu Gamondi na kikosi chake kule Avic Town wanafanya maandalizi sahihi kuelekea mchezo unaokuja. Sisi mashabiki na baadhi ya viongozi tunafanya kuanikiza na kuendelea kuwaita mashabiki wenzetu kuja kiwanjani kuishangilia. Kwa nadhani Simba watakuja kutaka kulipa kisasi, Yanga tutakuja kutaka kuionyesha Afrika hatukukosea mzunguko wa kwanza kumfunga magoli 5. Na mimi ni katika mechi ambayo naiona ina matokeo mawili tu.
Sisi kama wananchi tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa dabi, na kama mnavyoona moto wa tiketi ambao unakatwa, yani tunatumaini kwanza ile siku ya dabi iwe kama siku ya wananchi, ila tu kwa sababu hatuna namna, lazima wenzetu wawepo ili tujue kwamba ile ni dabi, sio siku ya wananchi. Lakini kama watakuwa slow, basi uwanja tutaujaza peke yetu. Kwa imani ya kikosi changu sitegemei tano tena, nategemea ziwe wiki 7 day. Inaweza ikawa kwa sababu hata tulivyocheza ile mechi iliyopita hawakutegemea tutawafunga tano, na tuliokuwa tunawafunga kawa wanawaita vibonde, lakini na wao walivyoungana wakawa vibonde wenzao. Kwa hiyo tunaweza tukafungua hizo wiki kupitia wao tena.
Naam, hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.
Walete tuna usongo nao, walete waremo kama vita tutatakasa, tutawagonga tutawagaragaza, wameatima kwa magome, watagonga mpaka gome. Walete makolo, hebu
Shikilia hapo kidogo.
walete.
Tuna usongo nao.